Mungu mwaminifu, na ndio nawaambia karibu kila mmoja wetu, hata ni kwa ajili ambao wanashiriki kutufuata, ni vyema wakaweze kujiunga nasi na Bwana kuwabariki. Praise the Lord. Maana Mungu ni mmoja. Praise the Lord. It is only one God in Trinity. Praise the Lord. Kwa hivyo tunawakaribisha wote wanaotusikia wakakuja tukashiriki kwa ibada kwa pamoja, na Mungu akawabariki, na Mungu akatende kwa ajili ya kila mmoja wetu, hata ni kwa ajili ya neno lake ikatuimarishe na ikatukamilishe, maana anatuambia ni kwa neno tu itatupa kustahimili na kushinda. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo nataka tukaingie kwa mafundisho ya siku ya leo ambayo ndiyo Bwana alitamani tukaweze kushiriki. Tulisema katika huu mwezi tutaendelea kujifundisha mambo ya kuimarisha uhusiano wetu na Bwana. Praise the Lord. Tulikuwa tunaangalia Jumapili vile kila mmoja wetu amepungukiwa, na ndiyo tuliendelea katika mafundisho katikati ya wiki na kuweza kuona Mungu alipanga mambo mazuri, lakini mwanadamu alikuja kwa mambo mabaya. Alikuja kuanza kuingiza ingiza mambo mabaya kinyume na vile Mungu alikusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndiyo kitu ambacho tunaona wana wa watu wamekaidi. Hata kutoka mwanzo walikaidi. Mungu akiwaambia waende hivi, wanaenda kushoto. Praise the Lord. Na ndiyo kitu unakuta tunahitaji tukaelewe na Mungu wetu, na ndiyo tukajue anataka nini na anapendezwa na nini. Maana huwezi tembea na kukaa na Mungu kama hujui anatakanga namna gani, anapenda namna gani. Maana haja yako inafaa kuwa ni kufurahisha Bwana. Umwambie Bwana, unataka nini nami? Unataka nini na maisha yangu, familia yangu? Unataka nini kwa ajili ya kazi yangu? Na mimi niko tayari kuweza kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo leo nataka tukajifundishe kuhusu tamaa, majaribu kupitia tamaa. Praise the Lord. Temptation. We want to look at temptation and get to understand what is this temptation and when does it become a sin. Maana kuna hiyo tamaa na mwisho wake ndipo mambo yanakuwa tofauti, ama ndipo tutajua hii tamaa inaelekeza wapi ama ilileta nini. Bwana Yesu apewe sifa. So we want to look at temptation. Temptation. Praise the Lord. Temptation. Na ndipo nataka nianze tamaa ama temptation. Temptation. Kiswahili tunaita nini? Kujaribiwa. Jaribu. Praise the Lord. Jaribu na mwisho wake ambao inafikia inakuwa ni dhambi. Maana tunaambiwa itaanza tu kama jambo, ianze kwa mawazo, ianze kwa akili, kwa moyo, na mwisho wake kama utaipea nafasi, kama utaikuza, ikazae. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta saa nyingine tunasema kile unafikiria kinakupeleka wapi? Kile unakusudia kitakupeleka wapi? Mwisho wake ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni uhai ama ni mauti? Na ndipo neno la leo nataka tukaweze kuangalia kujaribiwa, na tukaweze kuangalia kujaribiwa ni dhambi ama ni kile kinachotendwa ndio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Because I know temptation must come and will come to any person who is in God. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anakutafuta akuangushe, anakuangalia, anakutafuta akutoe uweponi mwa Bwana. So majaribu yanakufuata tu na hayatakoma kukufuata, na majaribu yanakuja ndio ufanye nini? Yakazae dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa majaribu yanakuja ili yazae dhambi katika maisha yetu. Nimeanza kuwaza jambo na nikaendelea kuipanga na kuipanga. Unaweza kukuta ni kama vile unasikianga watu wanapohukumiwa wanaambiwa hii kifo uliipanga na ukakusudia na ukachukua hata silaha na ukazitengeza ukakuja kutekeleza. Si kama vile watu wanapigana tu na mtu anagonga ngumi anakufa, si ni kweli? Lakini nimechukua panga nikainoa nikaiweka na nikasema siku fulani saa fulani nitakuja kupatana naye. Praise the Lord. Nimewaza nikaendelea kuitengeneza kwa mawazo na moyo, hata ninapolala, ninapoamka na kusudia, nina mambo naendelea kupanga. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiini ama mwisho wake ni kutimiza. Kama nitakuja kutimiza, hapo nitakuwa nimeanguka kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo neno la Mungu inatuelekeza tufanye nini? Tutaona vile neno la Mungu inatuambia hatufai kuacha hayo mawazo yakafanya nini? Yakakite mizizi Ndani ama uyapee chakula. Ni kama kusema imeanza kumea. Bwana Yesu apewe sifa. Inaanza kuinua pembe, si ukate hiyo pembe kabla iendelee kumea. Bwana Yesu apewe sifa. Imeanza kumea kwa moyo wako, ng'oa hiyo wazo. Imeanza kuingia kwa akili yako, toa na mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usipotoa na usipoishughulikia, mwisho wake utajikuta umetenda hiyo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta mambo mingi hata tukijikuta kwa dhambi zingine tulianza kwa jaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu maana ni kitu ambacho unatamani. Temptation is a desire, tamaa for something. Kujaribiwa ni nini? Wakati unasema unajaribiwa, ni tamaa ya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina tamaa ya pombe. Pombe inanijaribu, si ni kweli? Eh? Pombe inaniita inijaribu, maana nina tamaa, nina kiu ya pombe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina hamu ya jambo fulani, na ndio nakuta si jambo zuri, maana temptation ni kile kitu kibaya ambacho unakusudia ama unatamani, na ndicho unakuta you are craving or you desire something, especially something which is wrong, something which is not right, na ndio unakuta itaanza. Hata wale watu unakuta wanatenda dhambi za uzinzi, huyo mtu anakaa na kupanga, si ni kweli? Praise the Lord. Inaanza kama wazo, nafikiria nama nataka nifanye hivi, ama hii wazo imekuja, si nifanye hivi, na ninaanza kuifikiria, niifikirie, niitoe mahali imeanza, niipeleke kiwango kingine na kingine, na sasa niseme liwe liwalo, ninaitekeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasikia mtu anasema ati sikuwa najua. Au you know from beginning, unajua inapoanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kinapoanza unaona na unajua, maana unajua hii nimeanza ama inataka kuanza, itaanza hapa iende hivi na itaishia mwisho ule. Bwana Yesu apewe sifa. So temptation, it is the desire, evil desires ambazo zinasumbua sisi kama Wakristo ama watoto wa Mungu. Maana tunaambiwa mwili huu utatamani mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Sitakosa kutamani, maana mwili unataka tu. Kuna vitu zingine ni nature. Bwana Yesu apewe sifa. Feelings. Si kila mtu ako na feelings. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ana feelings? Kila mmoja ana feelings. Praise the Lord. Hisia. Si ni kweli? Hizo hisia zinaweza kuwa zinakusumbua, zinaweza kuwa zinakuvuruta kwa jaribu. Bwana Yesu apewe sifa. The flesh is still flesh. The spirit is different from flesh. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo mwili utakuwa na tamaa ya mwili ya kitu fulani, na utakapokuwa na hiyo tamaa, kama utaikuza, ndio utajikuta mwisho wako ni kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Itazalika, maana umekuza hiyo tamaa, hiyo kiu, hiyo tamanio ndio umekuza. Na maana tunaambiwa tulipookoka, mwili hujaokoka, mwili unaendelea kuishi kwa ulimwengu huu. Utakula, utalala, utaoga, utavaa. Praise the Lord. Hayo ni mambo utaweza badilisha? La hasha. Kuna mambo tunasema hata yule hajaokoka na yule ameokoka, kuna vitu ambazo ni wastani kwa kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaambiwa nini? Wakati tuliokoka, Warumi 6 tunaambiwa kutoka 6, 7, 8 inatuelezea kuokoka tumebadilishwa nini? Na ndio tunaambiwa tumeondolewa roho ya ukaidi na tukapewa roho wa Bwana wa kuweza kutuongoza kwa mambo ya kiungu. Na ndio tunaambiwa mwili haujauliwa, lakini tunaambiwa ndani ya kuokoka na toba tulikufa ndani ya Kristo na tukafufuliwa. The new renewal ama rebirth. Bwana Yesu apewe sifa. Kuzalika mara ya pili ni mwili ule uliozaliwa nao ukakufa, vile ulibatizwa unakufa. Tunaua huo mwili wa dhambi ama hizo tamaa, in another simpler language. Bwana Yesu apewe sifa. Na mambo ya ulimwengu, hiyo mwili wa kawaida unataka ni kusema mimi si wa kawaida, na mimi hiyo sio njia yangu, ninabadilishwa na kujua njia yangu inafaa kuwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta katika haya ndio tunaambiwa na sasa Roho wa Bwana anachukua usukani, atawale mwili. Mwili unaposema nasikia, unauambia no. Sauti ya Roho ndani yako inamwambia no, maana mwili hautakosa kusikia na kufeel hivyo vile una feel. Praise the Lord. Si hatia kufeel. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ni hatia?
Are you the one who created the body? Bwana Yesu apewe sifa. But what is the difference? The difference is the Spirit of God came to take control. Na ndio tunaambiwa the flesh was crucified. Ilisulubishwa isiwe na nguvu juu yetu. Maana nasikia mtu akisema, "Nimejaribiwa pastor. Ni majaribu." Kwani nani asiye na mwili na kila mtu anajaribiwa? Hata mimi najaribiwa kama mtu. Yesu alijaribiwa na kuambiwa na Yesu na shetani fanya na ikue. Kwani wewe ni nani utaambiwa hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Maana shetani ndiye mtawala wa ulimwengu huu, na kwa hivyo anatafuta kila mmoja wetu aka make sure umeingia kwa matope, umeingia kwa shida na umepoteza thawabu yako. Na kwa hivyo tunahitaji nini? Tukadumu ndani ya Roho, tukaone mambo kwa mtazamo wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitawaliwa na Roho na kila chote unachofanya, hata kuwaza kufikiria, ukakuwe ndani ya Roho, utakuwa unamuonea jamaa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Yesu alipokuja kwake alikuwa anamwambia nini? Alijua huyu ananijaribu, maana analijua neno na anajua kile anachomwambia ni kinyume na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa anamjibu inavyostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jaribu ama majaribu ni ya kawaida na lazima tupatane nayo, lakini haimaanishi tuanguke nayo. Inamaanisha ukayashinde. Praise the Lord. Because that is the difference now. Maana tunaambiwa we are circumcised our flesh, our hearts. Zimekatwa, zimetairiwa ili tukatembee ndani ya utukufu wa Bwana, ili tukatembee kwa haki na yale mambo mema, si yale maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo majaribu yakakuje, hata wewe unapofikiria na unapowaza, ukipea shetani nafasi, utaifikiria na utakaa nayo na utaifanya ama itafanyika kwa wakati fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Haitakuja tu ati ninafikiria ama nimesikia ama nimefikiria hivi ama mtu ameniambia hivi. Maana kwani shetani atakuja na njia ngapi? Umusikie, usikie watu, uone watu, uone vitu na hizo vitu zikwanza kuvuta. Praise the Lord. Na ndio unakuta sasa hapo utakuwa tu katika hali na katika muda, na katika hiyo muda ndipo shetani anatafuta ile nafasi ya kuweza kukukamata. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anataka kukujaribu, anajua natafutana na pastor, nitamkaa nikimuwinda na nangoja kitu fulani ama saa fulani ama wakati fulani. Hivyo ndivyo kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Tuone wakati Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani ni nini kilikuwa kinaendelea. Maana tunaambiwa alipobatizwa na akaenda nyikani, ndivyo tunaona shetani anakuja kwake. Mbona hakuja mapema? Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja wakati ule ameanza huduma, na ndiyo anaanza kumpotosha na kumfanya akakosea Mungu wake. Na kwa hivyo haya mambo yote ya majaribu yanakuja kwetu tukaweze kupotea machoni pa Bwana. Na ndipo neno la Bwana linasema, Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 12 hadi na 13. And Jesus answered and said to him, it has been said, you shall not tempt the Lord your God. Maana alikuwa anajaribu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alikuwa anamwambia niinamie na nitakupea hizi vitu zote unaona ukiwa hapa juu ya huu mlima. Praise the Lord. Ni mara ngapi hata wewe umeambiwa nifanyie hivi ndio ufanyike ama upewe hii ama upate kile. It's the same way Jesus was being told. Those are temptation. Fanya hivi ndio nikufanyie lile. Hiyo ninachoniambia nifanye kiko sawa ama ni kitu ambacho unataka nikuinamie nikuabudu ama unataka namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona wakati huo mstari wa 13 unasema, now when the devil had ended every temptation, alimaliza kujaribu mbili tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Si alimjaribu na vitu mbili. Akamwambia kwanza, si uko na njaa sana, si ubadilishe huu mkate ukue, hii mawe ukule. Fanya muujiza. Praise the Lord. Sasa angefanya mapenzi ya shetani ama ya Mungu? Angefanya ya Mungu, na ndio angesikia shetani, angekuwa anamwabudu, maana anamwambia badilisha, fanya miujiza kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akamwambia mtu aishi kwa sababu ya mkate peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio ya pili akambadilisha kwa mlima na kumwambia hizi vitu unaona zote kwa ulimwengu, ukininamia tu, hata si uniabudu upige magoti, ukininamia tu nitakupea zote. Praise the Lord. Na ndio tunaambiwa katika hayo majaribu alipomaliza, he departed, aliondoka. Hata wakati unaona jaribu, unaweza pambana nayo na Praise the Lord. Na hivyo ndivyo unahitaji kuwa Mkristo wa kusimama imara. Na kama umesimama imara, ataondoka. Na wewe ni kukaa mwangalifu, maana anatuambia atarudi tena, hajaenda kabisa. Is roaring here and there looking for somebody to devour. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Anatangatanga hapa na pale akitafuta mtu wa kuharibu tu. Haribu maisha yako, haribu ndoa yako, haribu kazi yako, haribu shughuli zako zote. There is no good thing that he wants in you. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ni nini? Tunafaa kuwa waangalifu, tunafaa kuelewa na kusudio la Bwana na tukakae tukiwa macho. We must be awake and alert. Na ndio naambianga watu, si saa yote kukaa tu kwa network ya kiroho haiko. Kila kitu ukitaka kwenda vizuri, be spiritual. Hata ukidili na mimi, kuwa spiritual. Ama yani ukidili na mtu mwingine, kuwa spiritual. Wacha kumwangalia na ile mtazamo unamjua ama unamwelewa. Wacha sasa uweke ile macho ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata huyo mtu anaweza kuja kuwa amekuja kwa ubaya, anaweza kuwa anatumiwa na shetani. Na nikiwa kiroho, I will be discerning engagement yangu na huyu mtu. Na nitajua anaweza kuwa na mitego. Bwana Yesu apewe sifa. Na ataweza kuwa na nia zingine na njama zingine, na hizo sitaziona kwa macho haya. Nitaona tu ni kawaida kwa macho ya kawaida. Lakini ninapokuwa na Mungu, ninapokuwa na akili ya mbingu, nitapima hayo mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa mstari wa 13, he departed from him until an opportune time, till when the desire will arise again. Till when the desire, it is an opportune time, akuletee tena. Yaani ni ile unakuta kuna majaribu yatakuja wakati fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Akijua wewe ni mtu shida pesa inakusumbua, atangoja hiyo kamshahara ama hiyo contract umepata pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Yakuja kwambie twende uchape starehe ama sherehe. Si ndio? Twende. Enda uchukue wadada. Maana pesa ndio imekuja, opportunity ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua huyu opportunity yake ni hii na hii. Kwa hivyo anangoja hiyo wakati ataweza kukuweka kwa hiyo jaribu. Anangoja maybe ni hiyo gari na anajua gari ukipata ataweza kukupeleka vile anataka. Atangoja hiyo wakati. Na itakapokuja aanze kukujaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo alifanya na Yesu. Alikuja kwa wakati uliokuwa unafaa. Hakuja wakati alikuwa ameshiba, alikuja wakati njaa. Atakuja mpaka wakati uko na njaa. Wakati huna pesa mbele na nyuma akuje, suniabudu. Lala na mimi ndio nikupee hii. Sinijaribu. Itakuja wakati kuna opportunity. Bwana Yesu apewe sifa. Devil is an opportunist. Ataona tu nafasi. Aone tu kitu umefungua nafasi na yeye aseme nakuja full force. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to know temptation will follow us. Hata ukimalizana, hata ukimkataa, ataenda apige kona pale aseme kitambo asahau, nitakuja na njia nyingine. Anaweza kupitia kwa huyu, ukijua tumemalizana apitie kwa huyu mwingine na mwingine na mwingine. Utajua aje? Lazima ukae macho. Bwana Yesu apewe sifa. If we are to win and if we are to overcome. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus begins his Galilean ministry. So temptation is devised. Palipo na jaribu ni kitu kimepangwa. Hata wewe unapanga. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme hatujui. Hata wakati unapangwa na mtu unaona, unafaa kuona. Ujue kumbe huyu mtu ananiweka box. Bwana Yesu apewe sifa. If you make yourself full, wewe kaa na ujinga na usema hakuna kitu itaendelea ama ni sawa tu. Praise the Lord. But just know it is a devised thing, it's a plot, it is a planned wickedness or sin. It is a thought about to be executed. Na neno la Bwana linatuambia utaiwaza ufikirie kitendo, na kitakapojaa kwa moyo wako hata ama kikuwe na nguvu ndani yako, ndivyo utakuta kimekushinda. Maana ulikiacha kikaendelea kukua. Na kwa hivyo kikipata nguvu zaidi yako, maana umekikuza, itaanza kama wazo, nataka nikaibe. Si mtu anafikirianga hivyo? Naanza nataka kuiba, nitafikiria nataka hiyo pesa ama nataka hiyo kitu fulani kwa fulani. Kwa hivyo nitaenda hapo namna gani? Nitafanya namna gani? Lakini niliposikia hivyo na nikakuwa na hiyo shida, nafaa kuwa nisema hapana, siwezi kuiba, ishia hapo. Praise the Lord. Ndivyo inafaa kwa kila jambo, ndio tukaweze kuelewa hatufai kuikuza na kuilea. Na ndivyo kitu Yakobo anatuambia James chapter 1 verse 13 to 16.
Maana tukisoma hapo mstari wa 15 utaona kuna kipimo inaendelea kukua na ikifika pale inakuwa ni hatari. James chapter 1 verse 13 to 16. The word says, let no one say when he is tempted, I am tempted by God. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikupa pesa, ukianza kusumbuliwa na wanawake ama wanaume ama chochote kile ama pombe, wacha kusema Mungu anakujaribu kupea baraka hakujaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anakuandama na anakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia Mungu amempa nafasi, mjaribu nikaone kama hizi nimempea ataachana na mimi. Sasa Mungu si yeye kuleta, anaweza idhinisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ama hata kama hajaidhinisha, shetani kazi yake tunaambiwa anakimbia huku na kule akitafuta nafasi ya yule ataweza kuluku, yule ataweza kuharibu maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho anaangalia, na ndio tunaambiwa for God cannot be tempted by evil. Mungu hawezi jaribiwa na uovu na ubaya. Nor does he himself tempt anyone. Bwana Yesu apewe sifa. Si mara mingi tunasema ama Mungu ananijaribu, ama ukiona kitu hii inajaribiwa. Ama nasema opportunity ndio hii. Wengi wanasemanga you live once, opportunity ndio hii. Praise the Lord. You live once is a slogan of the world. Mtu aliyesema ukipatana na jambo lolote na ni nzuri ama iko namna gani, wewe chukua, fanya kile kita kesi baadaye. Sasa wewe ni Mkristo wa aina hiyo. We are taught God does not tempt in either way. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama Yesu angeanza kusema Mungu ananijaribu, anajua niko na njaa, ananijaribu nikule. Praise the Lord. How does it happen? It is not. Praise the Lord. Na ndipo anaendelea na kutuelezea mstari wa 14. But each one is tempted when he is drawn away. Bwana Yesu apewe sifa. Utajaribiwa kama utavutiwa, utolewe mahali. Kuna mahali umesimama, nitakuvuta kando. Nitajaribu kukuuzia jambo ama mwazo ama kitu, na ukipendeza, ukianza kupendeza na kuvutiwa, ujikute umeingia kwa jaribu. Praise the Lord.
Amen.
Eve yeye alianza kuona matunda, waliambiwa sikule, na hata nyoka ikimwambia anamwambia ona hii, sikule hii, mliambiwa msikule na ni nzuri. Akavutiwa. Praise the Lord. Na alipovutiwa si ni kukula. Hata matujui alikuwa wapi, lakini huyu alikula. Na alipokuja hata akipewa, si anajua rangi yake, si angejua hii tuliambiwa tusikule. Bwana Yesu apewe sifa. But we don't know why it happened. But what we know, we are taught, but each one is tempted. Kila mmoja atajaribika wakati atavutwa, when you are drawn away by your own desires and enticed. Kile unachotamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata usherati umekithiri kwa nini? Mtu anataka tu ngono, anatamani msichana, anatamani mwanaume. Then you try follow that person. Utaenda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Utaenda na itafika mwisho. Si ni kweli? So we just need to understand it is what kile kinakuvutia ni nini? It will entice you, ikufurahishe. Wewe utaona the madhara au utaona ubaya, lakini utasema wacha nione. Praise the Lord. Na katika kuona ndipo mambo yataenda nini? Mrama. Praise the Lord. Verse 15. Na ndio naambiwa, yani itaanza. Nasikia tamaa tu. Ni kama wale watu wa pombe wanasema nasikia kiu. Tamaa inaanza tu, si ni kweli? Ama akiona wamekaa anasema nasikia niingie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na inaanza hivyo inamsumbua. Na akisikia kweli nafaa hata mimi nikunywe kama wao, anaingia. Na atakwama hapo. Na hapo hata na huo mpango, tamaa imemwelekeza pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio kitu ambacho kinatusumbua, tamaa. Tunaambiwa ni kama unauziwa kitu na uvutiwe. Si hata nguo ukienda kununua unasema hii imenivutia. Ama hiki kitu nanunua hiki kimenivutia, sipendi lakini hiki napenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile kinakuvutia kibaya, jaribu imeanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio tunaambiwa itaendelea ikazae. Verse 15 nasema nini? Then when the desire has been conceived. Kwa hivyo lazima ukabebe mimba ya hiyo tamaa, ya hiyo uovu na hiyo shida. Nataka kuiba, lazima nilipanga na ikakuwa ndani yangu. Mimi solution yangu ni kuiba. Imeingia ndani yangu na nimebeba, imekuwa mimba na lazima nizae. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nimebeba kitu na nimekikuza, na ndio neno la Bwana linasema then when the desire, hiyo tamaa ikisha ingia ndani yako, It gives birth to sin. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ulikuwa unatamani ama uliona tamaa haikuwa dhambi, lakini hiyo kuendeleza mbele ya hapo na kufikiria vile utaitekeleza ni kama hata vile unaona mtu na, I think it's Mika chapter 2 verse 1 natuambia hata wale watu wananyang'anya wengine mashamba, anakaa akifikiria usiku na mchana vile atamnyang'anya shamba yake, si ni kweli? Uovu ndio uko ndani yake, na huo uovu ameubeba, umeanza kuzalika, utamsumbua hadi akilala akiamka ajue nitatekeleza hii jambo namna gani. Haifanyiki na usiku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu nakuta hata vita, shetani atupiga vita, hajakutafuta siku moja, anakutafuta tu, na mahali atakupendeza anaweza kutafuta hapa, akutafuta pande hii na pande hii na pande hii, mahali ataona tamaa yako, hapo ndio atakupata. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa yako inaweza kuwa hata si hizo vitu zingine, inaweza kuwa ni pesa, na hiyo pesa vile atakuletea tamaa yake na vile utaipata, ukute mwisho wake ama mwanzo wake ni dhambi, si njia ile nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo kitu tunaambiwa ikishazaa jiingia ndani yetu itazaa dhambi. Kwa hivyo hatufai kukubali jaribu ikakue na ianze kukita mizizi, ikaanze kuongezeka ndani yetu, maana ikiongezeka itaweza kukushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoiona unafaa kuizima. That is what we are required to do. Izime isipate nafasi ya kumea na kuota ndani yako. When it is fully grown, maana itaingia ndani yako uibebe, na itakapokomaa, when it is fully grown, it brings forth death. Maana utatenda dhambi na ilete maangamizi, ilete destruction, ilete uharibifu. Shetani atimize kile alikuwa amepanga nyuma ya hayo mambo yote. Praise the Lord. Kwa hivyo katika hizi tamaa tunahitaji tukaziangalie. Tunaambiwa hizi tamaa za mwili ni mingi, maana mwili hujaokoka. Na ndio nakuta sasa Wakristo hawaelewi mipaka. Hapa mwili unanielekeza hivi na roho niko na yeye. Mwili ukinielekeza hivi nafaa kuenda hivi ama nafaa kuenda vile roho ananiambia. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo sasa tunapotelea. Praise the Lord. Nahitaji tuelewe mwili haujaokoka, maana hizo tamaa zote za mwili haziko ndani yako, uliumbwa nazo. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona usemi amen? Kama ni tamaa za wanawake, inauliangwa. Sasa tuongee, inauangwa. Eh? Inauangwa. Kama mjui? Itakufa. Kama hatujui. Sasa kama inaua, utaoa namna gani? Utakuwa na wako namna gani? Si mwili utakuwa ni ule ule na utafunction vile ulipangwa. So there is nothing it can change, but it needs to have discipline and to do what is right and what is required of it. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo self control inakuja, maana Roho wa Mungu alileta kiasi, kama nafikiri self control ni kiasi. Tuwe watu wanao jicontrol. Yaani unapoona mambo weka vizuri. Praise the Lord. That order is what we are called into. Si kufanya mambo bila mwelekeo. Utasikia mtu akisema nilishindwa, nililemewa. Aje? We have self control. Na ndicho kitu ambacho we are to exercise. Every illicit desire, we need not to allow it to be conceived. Every evil desire, we need not to allow it to be conceived. Maana italeta shida itakapokomaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo ndizo tamaa. Inaweza kuwa hata ni tamaa ya mali na vitu za ulimwengu, because we are taught a covetousness is an iniquity. Maana Mungu alituambia nini? Usitamani hata vitu za mtu mwingine, usitamani hata bibi ama mume wa mwingine. Covetousness, tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Inaleta tamaa na inaleta dhambi kwa mwisho wake. Na kwa hivyo tunahitaji tukaelewe haya mambo yote, tunahitaji kujidhibiti. Praise the Lord. Psalms 36, Zaburi 36 mstari wa kwanza hadi wa 4. Psalms 36 verse 1 to 4. The word says, an oracle within my heart concerning the transgression of the wicked. There is no fear of God before his eyes. Kama hautamcha Mungu, utakuta tamaa zinakulemea na zitakusonga. But the fear of God will make you run from sinning and from the trap of the enemy. You will run from the desires of the evil one. Bwana Yesu apewe sifa. It is the desire to fear God in your eyes, to be a fearing God person that we may see. Verse 2 says, for he And deceit. He has ceased to be wise and to do good. He devises wickedness on his bed. He sets himself in a way that is not good. He does not harbor evil. Praise the Lord. Mtu ambaye hamchi Mungu atakaa kupanga maovu na mabaya akayatekeleza, hatafikiria mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. So the beginning point ndio tukaweza kushinda, lazima uokoke kamilifu, uwe mcha Mungu na mtu anayeogopa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama uogopi Mungu, utaniambia utaogopa shetani na mambo yake? Hakuna, utakuta uko pande zote. Bwana Yesu apewe sifa. But we are taught the one who fears God, even his eyes will not be enticed by any evil. Na ndiyo Bwana anauliza, tutafurahia wanaotenda dhambi kwa nini? Maana kama unawafurahia, you are still a wicked person. Maana nasema inafaa kuwa inaghadhabisha moyo wako unapowaona wakitenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunafaa kuelewa kinaanza ndani yetu. Maana huo mstari wa 4 inasema the wicked one will devise those wicked plans on his bed. Anapolala, anapoamka, anawaza hayo maovu. He sets himself in a way that is not good. Atajiweke kwa njia isiyo bora na hali ambayo si nzuri. He does not harbor any evil. Hataogopa, hatachukia uovu na ubaya. Because God wants us to fear him and fear and cease all evil things. Praise the Lord. Ni kwa sababu ya kujua Mungu. We have known the good and bad. Na ndicho kitu ambacho Mungu anatutazamia, tukatende yaliyo bora. Tusiingie kwa majaribu na mitego ya yule mwovu ibilisi. Maana inahitaji wewe ukawajibike na ukachukue hatua wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. We must take action. Na tukaangalie mstari Warumi 5 mstari wa 12 na 13. Romans chapter 5 verse 12 and 13. Romans 5 12 and 13. What says, therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men, because all sinned. For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Inatuelekeza kutuonyesha vile uovu na dhambi na mabaya yalikuja ni kwa ajili ya damu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaambiwa itafuata kila mmoja wetu. Na ndio tunaambiwa aliyezaliwa kwa mwili huu, mwili huu ni dhaifu. Praise the Lord. Na ndio nakuta mwili unabaki kwa hiyo, maana ni kitu temporal na ni kitu cha ulimwengu, na ndio sababu tukikufa mwili utaoza na utarudi kwa mchanga, lakini uhai ni wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu tunahitaji kuelewa ili tukajiweke inavyostahili. Maana Mungu anatuambia tukielewa haya yote yatakuwa na manufaa kwetu. Hata Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17 tunaona yale yaliyojiri pale shambani Edeni. Na ndio tunaona kuna kujua uzuri na ubaya, maana utaelewa tamaa nzuri na tamaa mbaya. Anatuambia mstari wa 16, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of garden you may freely eat. Na kila mti katika shamba mnaweza kula. Mstari wa 17, but of the tree of knowledge of good and evil you shall not eat. Lakini huu mti ambao una uzuri na ubaya, unafahamu ya uzuri na ubaya, msikule. For if in the day that you eat of it, you shall surely die. Praise the Lord. Kwa hivyo tunahitaji kuelewa tukikula ama tukifanya kile Bwana akistahili kwa Bwana ni dhambi, na dhambi inaleta nini? Mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaepuka, maana tunaambiwa vile ilivyotendwa mwanzo, hivyo ndivyo kila mtu anaandamwa na huo udhaifu. Praise the Lord. The flesh is wicked, but the spirit is there to overcome it. Praise the Lord. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Ambapo Paulo ananena kuhusu vile tunaingia kwa majaribu na vile tutayashinda. Maana tutasimama na Mungu hadi tukayashinde. Maana kama wewe ni mtoto wa Mungu utashinda. Praise the Lord. Mungu atabaki kuwa mwaminifu kwa hiyo jaribu hadi ukamuone. 1 Corinthians chapter 10 verse 12 and 13. Some verse 13. 13 kwanza inasema, no temptation has You. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jaribu itakuzidi, hakuna jaribu iliyo na nguvu zaidi yako. Sasa utaniambia ati hiyo imenishinda ama ile utaambia Mungu ilikushinda. Praise the Lord. Inaiambia haitakushinda na imeambiwa haitakuwa na nguvu zaidi yako, maana uliye naye ni mkubwa kuliko huyu anayekujaribu. Bwana Yesu apewe sifa. No temptation has overtaken. Hata haijawahi. It's not even past. Unaambiwa itakayokuja haitakushinda na haitakuwa zaidi yako. Maana wengine wanasemanga hii ni kubwa kwangu. Mungu anakupea jaribu ambayo utawezana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ile changamoto utapatana nayo ni ile wewe na ile neema umepewa unawezana nayo. Yangu ni yangu, yako ni yako, ile yangu utaweza na yako sitaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anasema except such as is common to man. Hiyo ni ya kawaida tu kwa kila mwanadamu. Hiyo jaribu inakukujia ni ya kila mtu aliye na mwili kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. It is not an exceptional temptation. But what we know is this, but God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. Mungu ni mwaminifu na hatakubali ukajaribiwe zaidi ya vile unaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona, shukuru Mungu na mwambie Mungu nipe neema nishinde hii. Maana itakuja kwako, inafaa iende kwa mtu na yule mtu anastahili ni wewe na si yule mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaweza kusema mbona hiki hakijaenda kwa mwingine na mwingine, ni mimi tu. Ni wewe, maana imeandaliwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. But you just need to know you have a faithful God who has told you that will not overtake you. Na kwa hivyo atakuongoza na kuelekeze ukaishinde. Ndio anasema but with the temptation will also make the way to escape, that you may be able to bear it. Flee from idolatry. Bwana Yesu apewe sifa. Haki nakwambia Yesu anasema hiyo jaribu itakuja hata kama utafumaniwa, atakutengezea njia ya kutoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikianga wengine akisema, oh, nilifanya kukuta sina penye ningetokea. Si hivyo ndio wanasemanga? Sina pa kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona usite huyo Mungu nimwambie Mungu hao wanafunga na macho yao hawataniona na nitoroke katikati yao. Uone kama Mungu hatendi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Maana wanasemanga haya hapo nimenaswa. But who has said there is no escape route? Because if it is a temptation and it has come to you, you are not looking for it. God has an escape route for his son. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi unaambia Mungu nisaidie hii jaribu? Mungu nataka unitoe kwa hii mtego. Mungu nataka unitoe kwa hii. Sitaki hii mess, sitaki hii na ile. Maana mara mingi unakuta watu wanasema singefanya chochote. But what could you have done? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unakuta wengine unakuta wameingia kwa dhambi maana ile jaribu wanaitaka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaitaka utaiepuka huko ndani na itakunasa tu. Lakini kama uitaki utaiepuka. Hata kama umenaswa, Mungu anakutengezea njia, maana si wewe umeleta hiyo environment na si wewe umetengeza ikuwe hivyo, utatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Because he is faithful and he has assured us he will remain to be faithful to the end. Not partly. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa saa nyingine unaweza kuta unasema nitataka kuomba. Wewe unaomba ijipe badala ya kuomba Mungu akutoe. Sasa ni gani itatimia? Bwana Yesu apewe sifa. Because we have to know what is it. Na zingine nakutanga ni kama tunaingiza. Unaweza kuta unataka kudanganya Mungu, Mungu si nitoe hapa, sikuwa nataka hii, lakini wewe it's your own creation. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji kujielewa. Na ndiyo kitu ambacho tusipuuze, maana mstari wa 12 unasema nini? Jaribu hata wewe uwe umesimama imara namna, hata ukuwe na nguvu namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa jihadhari kwayo, maana hata wewe ambao umesimama imara utaweza naso. Bwana Yesu apewe sifa. Si ujiuze, maana kuna kujiuza, mtu anajiuzanga na kuanza kusema oh, ilikuwa na ikakuwa. But you need not to say I'm so strong I cannot be put down. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hiyo ndio kitu nasemanga, ni sawa tunajijua na tuna Mungu na najua siwezi kwa chini, lakini nisijipige kifua, maana ninaweza tumia hiyo advantage nikijiingiza kwa minazo. Bwana Yesu apewe sifa.
So if you think you are standing firm, kama unafikirianga umesimama vizuri, be careful that you don't fall. Lazima uwe mwangalifu zaidi zaidi. Hata shetani anatafutanga hao ndume, hao anasema ndio ndume. Praise the Lord. Samson alitafuta usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipatwa tu, lakini hakujua kuwa hata nikisimama imara naweza anguka. Na ndio tunaambiwa tukajichunge na kujihadhari. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie njia tatu tano ambazo ni za kujitoa katika mitego ama kuepuka majaribu haya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, what we need to do to overcome the temptations. Tulisema kwanza ni kuwa na self control. Tame your body and your flesh. Kuwa na self control. Ile unakuta hata mwili ukitamani hivi tamaa ya aina ile, unaweza kuikomesha na kuiambia sitakupea hicho unachotamani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatuambia tuwe na kia self control, tuwe nayo ili mambo tukaweze kuyaweka kwa order. Bwana Yesu apewe sifa. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 27. 1 Corinthians 9:27. What says? But I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others, I myself should be disqualified. Yesu apewe sifa. I strike a blow to my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself may not be disqualified from the prize. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio watu wengi hatuna discipline na control ya mwili, na hiyo ndio number one. Unaambiwa ukitaka control ni kama hata pesa. Watu hawana control na pesa. It's like kama pesa unainua mbele ya mambo yote itakuangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Utajiri kama unaupeleka mbele ya mambo yote utanasa, utatekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? Tamaa yako ni ya pesa na utajiri ama vitu za ulimwengu. Haki nakwambia mitego ni mingi, itakunasa. Praise the Lord. So ndio nakuta tunaambiwa tukaweze kuweka nidhamu kwa miili yetu, kwa nafsi zetu. It's like wewe unajipenda, yaani kama kusema kama unajipenda jifanyie kile kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ujipende wewe mwenyewe na ukaweze kujigava, na hiyo yote itakuondolea kile ambacho hakistahili. Self control inamaanisha nini? Wewe mwenyewe, na pia tumeambiwa mwili unakufa. Wakati ulibatizwa ulikufa ndani ya mwili wa dhambi na kufufuliwa ndani ya mwili wa usiotenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. The same body but given another power. Sawa sawa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji Roho wa Bwana atawale miili yetu, atawale akili, moyo. Maana moyo wako kama unapenda Mungu hautakuta tamaa ya pesa ndio itachukua mbele. Mungu mbele, pesa nyuma. No matter what comes my way, nipate hiyo pesa, kama si njia ya Mungu na kina uzuri, na kama kile nikae bila hiyo pesa. That is self control. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema mimi liwe liwalo, pesa ndio nataka mfukoni. Tamaa itakuongoza na Mungu kando, na utaingia kwa mtego. Praise the Lord. Katika mawazo, maana tumeambiwa temptation itaanza kwa mawazo. Maana si akili na moyo lazima zicoordinate zote. Moyo wako unatamani pesa ama starehe ama raha, na badala ya kufanya kazi unasema nataka kutafuta sponsor. Si ni kweli hivyo ndio wanafanya? So kama that is the way, imeanza kama mawazo na fikra, lakini potofu. Na ndio nakuta sasa unafaa kukomesha haya mawazo kabla yakaingie na yapate nafasi na mizizi ndani yako, vile Yakobo amesema. Na hiyo utamaliza namna gani? Kupitia neno la Bwana, na ambayo anasema 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5 that we need to govern our thoughts, tukaweze kufanya nini? Ku control akili zetu na mawazo yetu. Na ndio tunaambiwa neno la Bwana ni silaha kuu zaidi inayovuta kila mawazo ya kujiinua na potofu inayaweka chini. That is what we need to overcome. 2 Corinthians 10:4-5 inasema hivi, for the weapons of our warfare is not carnal, si ya kumwaga damu na si ya kuua, but mighty in God for pulling down strongholds.
Na vitu ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Strongholds, hizo ni kazi za shetani ambao kuna principalities, kuna the goddesses, kuna the what do you call them? I think the goddesses. Goddesses and all those kingdoms za darkness zile zinaingia mtu. Kama ni uzinzi, unakuta mtu roho ya usherati ama Mungu wa usherati ametumwa, ameingia ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Si yeye, lakini kuna kitu kingine kiko ndani yake na ndicho kinamsukuma kutenda ama kutamani na kuexecute kile anachotamani. Bwana Yesu apewe sifa. So utakishinda aje kwa mwili wako bila maombi na bila neno la Mungu? You will need the word of God to bring down every stronghold, every evil thought, everything that is not right. Praise the Lord. Na ndio verse 5 inasema, it is a strong weapon mighty to pulling every stronghold, casting down argument. Hata wakati kuna majibizano, kila majibizano makali utayazima kwa neno la Bwana. And every high thing, kila chote kimejiinua utakileta chini. That exalts itself against the knowledge of God. That exalts itself against the will of God. Utaiburuta na utaileta chini. Maana utaiambia vile Yesu alikuwa ananiambia, si hivyo, imeandikwa hivi, inastahili hivi, inastahili vile. Praise the Lord. Na ndio anasema bringing every thought into captivity, ukakamate kila wazo potofu. Ndio nakutani kama unaelewa hivi, hata ukiwa na mume na mke anakusumbua, you pray to arrest the mind. Ufunge mawazo potofu. Anafikiria kufanya hivi na kile kile kina operate akili yake, hicho unakamata. Anasema, oh, hiyo akili inamwambianga aende pombe, ninaikamata. Afikirie kuja nyumbani. It is a strong weapon that can change everything. Anafikiria kuendea wanawake wengine, haribu hiyo mawazo kwa maombi, haribu hiyo, usiwache ikazalike na atakuwa sawa. Praise the Lord. Ati pastor anasema nini? It is what? Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kuwa amechukua njia, mawazo yamekuja ndani yake, akaingia kwa majaribu, maybe akanaswa na mwingine. Nakwambia kama umeomba na kuharibu, anapotembea na anapoenda mahali popote, kile kinaweza kuwa kimetengezwa kikamshike. Ukiharibu, nakwambia hakuna kitu itatendeka. Try it. Kama unafikiria naongea vitu zangu, me I tell you what I know and what I have done and what I do. Bwana Yesu apewe sifa. And you will see it works. Unaweza kuta huyo mume ama sana sana waume ni wavurugu, si ndio? Akikuja kwa nyumba anafikirianga vita. Omba hiyo wazo ya vita imuondoe kile, maana si yeye, kuna kitu iko nyuma ya hizo vurugu. Maana nani anapiganga mtu bure? Anakuja alafu anaanza kugonga ngumi bure kwa nyumba. Praise the Lord. Unakamata hizo na kuharibu na kusema Mungu, natangaza huyu jamaa akikuja hapa si vita kwa hii boma. Unaharibu hicho na utaona amani. Praise the Lord. Mimi nakwambia cha ukweli that hii kama hujaifanya, mimi nimetembea na watu naambia pastor, huyu mume wangu akikuja hapa ni pombe na kuja vita. Unataka nini? Mimi sitaki vita. Kama ni pombe yake akunywe na kuja hapa ametulia. So tunataka tuharibu vita, tutaharibu na atakuja, anakujanga amepoa juu nini imefanyika. Praise the Lord. God is in control because it's the strong weapon to bring down every haughty thing. Kila chote kinachojiinua. Na ukielewa hivyo hakuna kitu kitasimama mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Number 2, regular prayers, continuous prayer. Make it your habit to pray. Danieli alikuwa anaomba asubuhi, mchana, jioni. Wewe sijui unaombanga Sunday na Sunday, si ni kweli? Ujiombei hata unapoamka, unapoenda, mitego imenaswa hata kutoka kwa mlango hadi kwenye unaenda, na utanaswa tu kama uombangi, hata usema umeokoka. Kwani ni wewe unajiongoza? You need the Spirit of God and you need God to take control of your life. Hata huyo mume ama huyo mke umuombeangi na kusema Baba Mungu, ninafunga macho yake asione kando, aone kule anakoenda na arudi. Bwana Yesu apewe sifa. That is true. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza hata panga mikutano na hao wasichana ama na hao wake. Lakini nakwambia unaweza omba na hiyo mambo isambaratike yote. Wakutane lakini isambaratike. Try this. Ndio kama unafikiri na naongea vitu zangu, you'll see. Because I tell you, we have a weapon but we don't know how to use, or we may ignore. But I want to tell you, we have been given to be in control. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to be prayerful. Tukaombe tusiingie kwa majaribu. 2 Peter chapter 9, 2 Peter 2 verse 9 and 10. Petero wa pili sura ya pili mstari wa 9 na 10. Inasema hivi neno la Bwana. Then the Lord knows how to deliver the godly out of the temptation.
Of judgment. Mungu anajua vile anahifadhi wenye haki, anajua kuhifadhi hata anapoachilia hukumu. Assuming hapa anataka kutunyorosha viboko, yule wake anajua vile anafaa kumwepusha hiyo ghadhabu. Bwana Yesu apewe sifa. And that is how God is. Na ndio anatuambia tukaombe akatuepushe na kila jaribu na kila mipango ya yule mwovu ibilisi. Na ndio kitu tumalize mstari wa 10 ndio tuangalie Luke chapter 22. Verse 10 inasema, and especially those who walk according to the flesh in the lust of uncleanness and despise authority. They are presumptuous, self-willed, they are not afraid to speak evil of dignitaries. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu muovu tu tunaambiwa haogopi chochote, yeye ako katika mipango yake na kusudio lake. Na ndicho kitu ukiangalia mstari, ukiangalia Luka Mtakatifu 22:32, wakati Yesu alikuwa anaombea Petero, anamwambia nini? Shetani anakutafuta akakupepete kama ngano, lakini ninakuombea usijipate. Kwa hiyo Bwana Yesu apewe sifa. Aliweza kuepuka kwa namna gani? Hakumwachilia tu aingie kwa mtego, lakini alisema nitakuombea atakapokuja ukaepuke kila chote amepanga. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta utaepuka hiyo majaribu na hiyo mitego kwa maombi. You will cancel, you will nullify. Na kusema hata kila mitego ananiwekea pande hii na pande hii pande hii ninaharibu na kusema haitaninasa. Na nitatembea na nitarudi salama. Ndiyo Mungu akatuambia hata nzige na nyoka zao tutakanyanga na hazitatudhuru, tutarudi salama. And it's the same way. So you need to have the word and join them together as you battle your warfare. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, be truly saved or standing sincere before God. Be sincere, loyal to God. Don't mind about other people. Hata kama hawashughuliki kunyenyekea na kutembea kikamilifu na Bwana. Wewe jiangalie wewe binafsi. Be truly saved. Being loyal and sincere to your God. Your heart need to be for God. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utashinda na kama utaona Mungu mkuu, moyo wako wote upee kwa Bwana. Hiyo ndio unakuta yule moyo unaambiwa umetahiriwa, yule moyo umebondeka na umevunjika mbele za Bwana. Usiotamani maovu unaotembea kwa mambo ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. It is about giving fully to God. Si nusu nusu. Wakristo wengi unakuta wako hapo hivi hivi tu, si ndio? Wewe na yule mwingine na mimi tunakuta tuko hapo tu hivi hivi hivi. But we need to be full. Kama ni kuingia ndani tuingie ndani. Ndio tuone ukombozi wa Bwana. Psalms 15 verse 2 anatuambia nini? Ni wakati Daudi anamuuliza Bwana, ni nani atakayekaa uweponi mwako? Na ndipo anamwambia yule atakaa uweponi mwangu ni yule anayetembea kwa imara ama njia iliyonyooka, anayetenda kazi za haki na anayeongea kwa uaminifu kwa moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. He who walks uprightly, Psalms 15 verse 2. He who walks uprightly and who works righteousness and he who speaks the truth in his heart. Anayenena na kutenda haya mambo yote atakombolewa na Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Because God is not God who does not, he is God who is doing. Na kwa hivyo tunahitaji tukamuelewe na kuelewa hakika anatuambia tukatairiwe tukatende mapenzi yake. Praise the Lord. Naweza andika wala naenda kusoma hiyo na kupea assignment Romans chapter 2 mstari wa 15, Romans chapter 2 verse 15, 25 to 29. Inanenea kuwa wa kweli. You need to be true to your God. You mean it. Kwa hali zote na kuwa mtiifu kwake Bwana. Praise the Lord. Si ya kujifanya fanya. Mimi naweza soma Wakolosai. Colossians chapter 2. Kuna mistari hapo mbili tatu naweza soma. Colossians chapter 2. Kwa hiyo point tu ya pili ya tatu. Colossians chapter 2 verse 9 to 15. Nataka kusoma verse 11 kuteremka, but you can go read verse 9 to 15. Ukaweze kuona Mungu ananenea ni tohara ya moyo ni aina gani hiyo. Mungu anasema ndiyo anayotamani kwako na kwangu, tukaweze kujiimarisha, maana neno tunafaa kuielewa na tujue Mungu anataka nini nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 11 says, in Christ you had a different kind of circumcision, one that was not done by human hands. That is, you are made free from the power Ulivunjwa, yaani nguvu za dhambi ndani yako zilivunjwa vunjwa, zilimalizwa kwa tohara ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Not the normal one. That is the kind of circumcision Christ does. Hiyo ndiyo tohara ambayo Kristo anatufanyia kila mmoja wetu. Na ndiyo tunahitaji hiyo tohara ya Bwana tukaweze kusimama imara mbele zake, tukaweze kupendeza machoni pake. Verse 12 says, when you are baptized, you are buried with Christ. Tulizikwa na Kristo wakati tulibatizwa. And you are raised up with him, na tukafufuliwa na yeye because of your faith in God's power. Kwa sababu ya kuamini nguvu za Yesu ama za Mungu ndani ya ufufuo. Bwana Yesu apewe sifa. God's power was shown when he raised Christ from death. Na mstari wa 13 ndio unasema hivi, you were spiritually dead because of your sins. Tulikuwa tumekufa kiroho kwa sababu ya dhambi zetu. And because you are not free from the power of your sinful self. Katika hiyo nguvu ya dhambi ndani yetu hatukuwa tumekombolewa. But God gave you new life together with Christ. He forgave all your sins. Praise the Lord. Because God broke the law, we all are dead. We owe him a debt. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji kuelewa hiyo yote, na katika kuwa waaminifu tunahitaji kuwa na agano na Mungu. Mimi Mungu sitakukosea, sitatenda hili na lile. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo tunaiona na mtu kama Ayubu. Anaambia Mungu, nimeapa sita hata angalia kando na sita hata angalia wanawake, sitatamani huyu na yule. Na anaenda mbele za Mungu na kumwambia kama nimeshafanya hayo vile nimeahidi, niambie. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ninastahili hii pigo, ninastahili hukumu yako, hivyo hivyo. Maana ukienda kusoma Job chapter 30, hiyo ndio utaona. Ayubu hakukosea Mungu wake kwa sababu alikuwa na agano. Tumeingia kwa agano ya wokovu na Mungu wetu, na kwa hivyo tunahitaji kuitunza. Wewe mwenyewe kile kiapo ulifanya, kusema nitatembea kwa ukamilifu, kusema nitatembea kufurahisha Mungu wangu. Hiyo ndio agano ambayo tuko nayo siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna kitu itajificha mbele za huyu Mungu. Jambo la nne, nilikuwa nimeandika point 2, 3, 4. Continuous study and reading of the word of God. Soma neno la Mungu usiku na mchana, ndio ukaepuke majaribu na mitego, maana utapata fahamu na kuelewa. Hata itakapokuwa inakuja utajua jinsi ya kuepuka. Joshua chapter 1 verse 8. Kaambia wana wa Israeli, keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio itakupa kufaulu, ndio itakupa amani na itakupa kushinda na kutotegwa na yule mwovu ibilisi. So we need to read the word of God. Na ndicho kitu tuliambiwa tunahitaji kusimama imara. Praise the Lord. Jambo la tano, si ndio? Tumeisoma 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Usijiinue sana na kusema huwezi jaribika. Bwana Yesu apewe sifa. That is a point which needs to be on your heart and in your mind throughout. Ukuwe unajua I'm prone to temptation, I'm prone to fall. Na ndio unakuta utajikinga, usiseme mimi siwezi jaribiwa na hakuna mtu anaweza niangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaambiwa kama umesimama ujiangalie, usifanye nini? Usinaswe na ujikute. Na ndio kitu hata Mungu anatuambia. Psalms 1 verse 1 to 2 tuliambiwa to walk righteously, not to sit with sinners, not to walk and not to be in their midst. Tusiwe kwa hiyo vikundi ambazo ni za wahalifu na waovu, maana utakuta hata wewe umejaribiwa. Maana tuliambiwa nini?